Karibu katika siku 10 za maombi kwa mwaka 2018. Tunamshukuru sana Mungu wetu kwamba tunaweza tena kuanza mwaka huu kwa maombi ya pamoja. Msomaji wako siku ya leo ni mimi Tegemea Champanda nikitokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Reading Angaza nchini Uingereza. Mungu wetu amefanya miujiza mingi sana maishani mwetu miaka hii iliyopita. Kwa kadri tulivyofunga na tulivyomwomba Mungu pamoja, Roho Mtakatifu ameleta uamsho, ameleta uongofu na shauku mpya ya uinjilisti na uponyaji katika mahusiano baina yetu. Kusema kweli, katika maombi ndipo mahali ambapo uamsho huzaliwa. Tunaamini kwamba maisha yako na maisha ya wale unawaombea yatabadilishwa kadri unapokuwa ukijiunga na washiriki wengine katika huko makanisani kwenu, lakini pia sehemu mbalimbali mlipo mkifanya maombi haya, mkiombea kumwagwa kwa Roho Mtakatifu ambaye Baba yetu ameahidi kuwapa wale wamwombao. Sasa mada yetu kuu katika siku hizi 10 itakuwa ni kuhani wetu mkuu. Hiyo ndio mada kuu, kuhani wetu mkuu. Na katika siku hizi 10 za maombi tutapitia na kuona kwamba mavazi ya kuhani mkuu wa Agano la Kale yanatupa fundisho gani. Tunasoma katika kitabu kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote au Desires of Ages kwamba kila vazi alilovaa kuhani lilitakiwa kuwa kamili bila waa lolote. Kwa mavazi mazuri yale ambayo yalikuwa ni rasmi, lakini pia tabia ya Yesu Kristo iliwakilishwa kupitia mavazi yale. Kila kitu kilicho mhusu kuhani kilipaswa kuonyesha ukamilifu, iwe ni mavazi ama muonekano, iwe ni maneno ya kuhani yale au mitazamo yake ya ndani ya roho yake, ili iweze au ili aweze kukubalika mbele za Mungu. Ndivyo hivyo ilipaswa iwe. Mungu ni mtakatifu na utakatifu wake na ukamilifu wake ni lazima uwakilishwe katika huduma ya hapa duniani. Ni muhimu kwamba ukamilifu pekee ndio ungewakilisha ule utakatifu wa huduma ya mbinguni. Hayo tunayasoma kutoka kitabu hicho cha Tumaini la Vizazi Vyote au Desires of Ages, hicho cha Kiingereza, ukurasa wa 705. Sasa kila vazi alilovaa kuhani na kila huduma aliyofanya ilikusudiwa kuacha mguso wa namna fulani kwa watu. Kila kitu kilichohusishwa na vazi na mwenendo wa kuhani kilikusudiwa kuacha mguso kwa watazamaji, wapate kutambua utakatifu wa Mungu, wapate kutambua udhati unaohitajika katika kumwabudu na usafi unaohitajika kwa wale wanaosogelea kuwepo kwake. Hayo yote tunayapata katika kitabu cha Wazee na Manabii au Patriarchs and Prophets, ule ukurasa wa 351, hiyo nakala ya Kiingereza. Katika siku hizi 10 za maombi tutagundua baadhi ya masomo ya kiroho yanayowakilishwa na mavazi hayo aliyokuwa akiyavaa kuhani. Mungu akubariki unapokuwa ukijumuika nasi tunapokuwa tukiendelea na masomo haya katika siku hizi 10. Mungu akubariki sana na karibu sana.